Ikitokea hivyo nitatangaza rasmi kuwa washabiki wao.
Ikitokea hivyo utahamia Simba.
Hivyo. Kama ikitokea kweli Feitoto anaenda kucheza na kina Mpanzu, basi itakuwa rasmi mimi nitakuwa ni shabiki wao. Hey. Yaani Feitoto aache timu zote duniani akacheze Simba. Feitoto anahitaji timu ambayo ina tabia kuchukua makombe kila msimu.
Ujanja ujanja.
Feitoto anahitaji timu ambayo focus yao ni kuitengeneza timu. Focus yao ni kujenga timu. Feitoto hataki timu hiyo. Feitoto anataka kwenda kwenye timu mwisho wa season kanyanyua kwapa. Bas. Na ndio maana nikasema kama ikitokea Feitoto anacheza na Elia Mpanzu, Feitoto anacheza na Kibu Dennis, Feitoto anacheza na Jinchazi ya Hua, Feitoto goalkeeper wake anakuwa Pimpin Kamara, Feitoto kiungo wake anakuwa Debora Fernandez Mavambo.
Timu ya moto hiyo, eh? Unakosaje kuhama?
Ah, je.
Unakuwa shabiki yao.
Je, basi sema nikasema sana nikapata laana. Ah, yote namwachia Maulana. Eh? Yaani Feitoto akacheze na timu striker wao ni Mukwala. Akacheze na timu winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis. Eh? Alafu anacheza namba 10. Tunamwambia huwa subiri kidogo, si ndio? Alafu hapa chini kuna jimba hapa kuna mtu mmoja anaitwa Debora Fernandez Mavambo. Au unaweza ukafanya switch ukamwambia Yusuf Kagoma kaa. Alafu kule kuna Zimbwe, huku kuna Kapombe. Goalkeeper kuna nani? Pimpin Kamara. Feitoto afacheze timu hiyo.
Unakuwa shabiki yao.
Ah, wewe umesema. Eh?
Wewe si ndio ulisema Dosa hapa mbona unataka kuniacha?
Wewe ndio umesema, mimi nimesema nitakuwa shabiki yake Feitoto. Ya mimi nitakuwa ni shabiki wa Feitoto. Eh? Namba 10 na Faisal Salum. Namba 9 ina Jesse Mukwala. 11 Kibu Dennis. 7 Mpanzu. 8 Fernandez Mavambo. 6 unaweza kumweka hata Kagoma, si ndio? Au Fabrice Mwamba Ngoma, unaamua tu uondoke na yupi hapo. Namba 2 nani? Kapombe. Namba 3 Zimbwe. Chemalon Fondo, Abdulrazaki Hamza. Alafu timu hiyo ina Faisal.
Watakusamehe tu.
Alafu timu hiyo ina Faisal. Ah, mimi nitaenda kumshabikia Faisal she.
Watakusamehe tu.
She naachana karatasi zote za Debora Fernandez. Bana Faisal njoo.
Na mbele yako ni Dosa Mwananchi, na hii sauti ambayo unaisikia sio mwingine, wananiita Tachi kama Tachi. Ukiniita hivyo utakuwa hujanikosea hata kidogo. Na hii ni Bipo TV, tupo na Dosa. Dosa, habari ya swaumu?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa.
Safi, niambie.
Na jana mambo yalikuwa mengi mengi kidogo, hatujapata wasaa kuzungumzia mchezo wenu ambao kama watu wamehususa hivi.
Watu wamehususa kwenye engo gani sasa?
Hamasa chache. Wenzenu wanakuaga vifua mbele, lakini nyinyi kama mna uzima hivi au mna jambo lingine tofauti tofauti na huu mchezo.
Kwanza nikushukuru. Nikushukuru sana ndugu yangu wa Bipo TV, moja kituo kikubwa hivi sasa cha habari. Lakini umeniuliza kuhusiana na mchezo, hususan katika maandalizi yake ambayo tunasimama kama vile hamasa. Hamasa imepoa sana kwa upande wetu. Hamasa iko chini sana. Lakini haya mambo mimi kila siku nazungumza hususan kwa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wamesahau kwamba wao ndio wenyeji wa huu mchezo. Mashabiki wa Yanga wamesahau kwamba wao ndio wanaongoza ligi msimu huu 24-25 mpaka hivi sasa. Lakini vile vile mashabiki wa Yanga, ndugu zangu wa Bipo, wamesahau kwamba timu yetu ndio bingwa mtetezi. Leo ameitekeleza timu. Leo ameitupa timu. Mpaka dakika hii huwezi kuamini. Ni idadi ndogo sana mashabiki waliokata tiketi kuelekea uwanjani.
Kuna VIP imeisha pale.
She VIP wanaingia watu wachache sana, nisikilize. VIP wanaingia watu wachache mno.
Au wamenunua wenyewe?
Sijui.
Huyu si mwananchi.
Asipo kwenye hiyo idara. Kwa hiyo siwezi kujua kama nani amenunua.
Ndio.
Lakini tunataka kuzungumza hususan kwenye eneo la mzunguko. Mzunguko uongozi umeweka shilingi 5,000. Orange wakaweka shilingi 10,000. Lakini unajiuliza leo zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea mchezo husika, mpaka sasa mzunguko bado hatujatangaza sold out. Bado mpaka sasa hata 20% ya kununua tiketi kwa mashabiki wa Yanga bado. Ndio maana mimi wakati mwingine nakwenda mbali nikasema kwenye engo ya mashabiki, mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Kwenye engo ya mashabiki, mashabiki wa Simba mimi nawapa saluti sana kwa swala kwa kuiunga mkono timu yao. Na hili nitalisema sana. Mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Ndugu zangu wa Bipo TV, klabu ina miaka 90 mpaka hivi sasa. Hakuna klabu yoyote yenye umri mrefu hapa Tanzania kama klabu ya Yanga. Hizi ambazo zipo kwenye Premier, hakuna klabu nyingine yoyote yenye umri mkubwa ambao kuliko umri wa Yanga. Lakini ni ajabu kwa mashabiki wake. Ni aibu kwa mashabiki wake, hawaendi uwanjani mpaka wafanyiwe hamasa. Shehe, hamasa nini? Klabu inamiliki mchezaji kama Clatous Chota Chama, unahitaji hamasa?
Hawajiamini.
Klabu inamiliki mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, unahitaji hamasa? Klabu inaongoza ligi, unahitaji hamasa? Klabu pekee kwenye nchi Tanzania imemfunga Simba bao 5. Alafu shabiki huyu huyu akiambiwa ukweli kazi yake kutukana na kukejeli. Shabiki huyu huyu sifa comment yake kubwa ni kumtukana Dosa, matusi ya mama yake. Mwenyewe aona ndo amewini. Sasa tena wakati mwingine wanakwenda mbali, wanakuambia Dosa tuachie timu yetu.
Timu yao waachie.
Mashabiki wanakwenda mbali wanakuambiaje Dosa tuachie timu yetu. Hakuna mwana Yanga anayezungumza hivyo. Sasa nawaambia kama kweli timu yenu jazeni uwanja.
Wajaze uwanja kama viburi. Bwana Dosa, watu wanasema hivi.
Usitaki watu wanasema hapa kwa mashabiki tumemaliza.
Si ndio maana nakuja kwa fact kwamba ujue kwamba kwa nini mashabiki wanagoma kununua tiketi. Kwa takwimu wanavyosema Yanga akicheza majira ya saa 1 ina maana usiku hajawahi kuchomoka ndani ya mnyama. Kwa hiyo ndio maana anasema huenda mambo yakawa tofauti, ndio maana hawataki hiyo aibu, bora waangalie nyumbani bwana.
Kwanza sina kumbukumbu Yanga na Simba kuchezwa saa 1 usiku. Sina kumbukumbu hiyo.
Bwana, ilikuwepo Azam Federation, ikaja kuna mechi nyingine ikachezaga saa 1 baada ile ya Yanga kukimbia na wengine nao wakaingia. Unajua ile tafulani tafulani ile, au kumbuki?
Nimesema mimi sina kumbukumbu mechi ya Yanga kuchezwa saa 1. Hiyo mechi unaizungumzia wewe ya FA, Yanga na Simba ilikuwa ni saa 12. Simba anashinda goli 4-1. Goli letu tunafungwa na Faisal Salum. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ilikuwa ni saa 12.
Lakini wanasema hujawahi kuchomoa kwenye mechi za saa 1, yani wao ndo wanakuwa wababe.
Hatujawahi kucheza kwenye kumbukumbu yangu ya akili. Sijawahi kuishuhudia Yanga na Simba ikicheza saa 1 usiku. Na hapa baadhi ya mashabiki watanisaidia. Ni siku gani na ni mwaka gani Yanga na Simba wamecheza saa 1? Kuna mechi ilipangwa saa 11. Kabla ya siku kumalizika watu washaingia kwenye warm up tayari, mechi ikaahirishwa saa 1 usiku. Ile mechi haikuchezwa ndugu zangu wa Bipo. Ile mechi haikufanywaje? Haikuchezwa. Kwa mara ya kwanza na kwenda kuishuhudia Yanga na Simba ikicheza saa 1 usiku.
Tena na robo.
Tena na robo. Na sijui itakuwaje. Sitaki kusema sana. Sijui itakuwaje.
Ndio mnyama anashinda, wenyewe wanakwambia.
Sitaki kusema ndio. Lakini mimi nataka nisimame pale pale. Sijawahi kuiona Yanga na Simba zikicheza saa 1 usiku.
Sijajua kwa bodi ya ligi pamoja na TFF wamefikiria nini. Lakini kwa kuwa mmeshaamua kuiweka mechi saa 1 usiku, basi tunawaomba sisi mashabiki wenu, tunawaomba sisi wadau wenu, mwende mkaongeze ulinzi. Hii mechi ina maana kubwa sana Bipo. Hii mechi ina mitazamo mikubwa. Lakini hii mechi ya tarehe 8 pia ina hisia tofauti na ngumu. Kwa hiyo kama bodi ya ligi wakishirikiana na TFF wamepanga muda wa mechi kuwa ni saa 1:15 tarehe 8, basi wahakikishe wanakwenda kushirikiana vizuri na Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha wanakwenda kutengeneza ulinzi wa kutosha. She, moja mashabiki wenye akili mbovu duniani, mashabiki wa Makolo wapo.
Wenye akili mbovu.
Wapo. Na ukitaka kudhibitisha hili, nenda kaangalie kwa nyakati tofauti ni mashabiki gani wana tabia kung'oa viti. Nyinyi ndugu zangu wa Bipo mtanisaidia.
Wataka kuniambia hiyo siku watu watang'oa viti.
Nimesema nenda ukawaulize, au wewe unaweza ukanisaidia. Mashabiki wetu nchini Tanzania, timu zote hizi 16 zinazoshiriki ligi kuu, ni timu gani inashiriki au ina tabia kung'oa viti kwenye nyakati tofauti? Na safari tunawaambia mashabiki wa Makolo, tunawaambia mkitwanga na sisi tutatwanga, mkirusha kiti na sisi tutarusha kiti, mkipiga na sisi tutapiga.
Mbona kama hii mechi hivi mnajua matokeo yake Dosa, ndo maana mnakuwa kama ile mnamizuka.
Sio mizuka she.
Mmeng'ang'ania kwenye viti hapo.
Ngoja, ngoja. She. Mama ametumia zaidi ya bilioni 30 kurakabati ule uwanja. Alafu anatokea mashabiki fulani kutokea Mbagala, kutokea kwa Abuza kwa Lulenge, kutokea Keko Mwanalumbasi, washakubulia vikali vyao vya bukubuku, wanakwenda kuingia uwanjani wanang'oa viti. Tutadili nao safari hii. Na hizi salamu namwambia mzee wangu Muliro, kamanda kanda maalum wa Dar es Salaam, awe makini sana.
Kuna watu washaandaliwa.
Awe makini sana. Kuna baadhi ya mashabiki na timu yao wana tabia kung'oa viti. Mbona unataka kuwakataa?
Hapana.
Unataka kuwatetea?
Mbona kama ili jambo mmelishika sana ili Dosa, toka naanza kuzungumza na wewe unasema waking'oa tunang'oa. Sasa hivi kuna nini? Kuna nini saa moja? Au ndio ile kweli watu wanaosema?
Waking'oa na sisi tunang'oa. Wao wa Tanzania. Na sisi ni wa Tanzania. Wakiroga na sisi tutaroga.
Mnaipa hasara timu kwa kulipa faini.
Wakifunga na sisi tutafunga. Ramadhani lakini. Wakipiga na sisi tutapiga. Ndio maana nikasema TFF pamoja na bodi ya ligi sijui wameona nini huu mchezo akaupeleka saa 1 usiku. Yanga na Simba tushakutana kwenye nyakati za Ramadhani tofauti. Lakini mechi haijawahi kuwekwa saa 1 usiku. Kwa hiyo inawezekana wameshakaa na Wizara ya Mambo ya Ndani na wanatuaminisha kwamba ulinzi utakuwa superb. Ndio maana tunawaambia mashabiki wa Makolo, mking'oa na sisi tutang'oa. Mkirusha na sisi tutarusha. Mpaka julikane mshindi nani.
Mechi unaionaje?
Mechi ngumu, mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana. Na hili nalisema kwa kinywa kipana sana. Mechi ngumu sana. Mwenye kikosi ndo atashinda. Nikisema kikosi maana yake quality. Sio unaona vizuri Bipo.
Ndio.
Nikisema kikosi tafsiri sahihi ni nini? Ni quality ndani ya uwanja. Tunatambua ubora wa Simba. Tunajua uwezo wa Simba. Lakini sisi kama Yanga tuna historia nzuri, tuna historia kubwa kumfunga Simba. Tuna kikosi chenye wachezaji wenye quality tofauti.
Au ndo zile za ujanja ujanja ndio maana mnaongoza kwa ushindi.
Tuna technical staff ambayo ndio technical staff bora kwenye bara la Afrika hivi sasa, hususan kwenye nchi ya Tanzania.
Kwenye ligi tu mna tekniko nzuri, sio kimataifa.
Hii technical staff haijakuwepo kimataifa. Ingekuwepo sasa hivi ingekuwa tunafikiria Al Ahly.
Si ndio hii? Kwani na mabadiliko gani toka mmeanza mnacheza na Lila tutalipiza kisasi?
Nimesema technical staff bipo. Technical staff
Unataka kuniambia mpya hii?
Hii mpya. Na siri ya technical staff hii, mwalimu huyu Hamdu. Hamdu unalijua? Hamdu neno la Kiarabu hilo, alhamdulillah. Haya mambo huwezi kuyakuta kwa mashabiki wa timu fulani hapa. Hamdu maana yake ni kushukuru. Kocha falsafa yake kubwa mwalimu wa Yanga ni kufunga goli 2, goli 3, goli 4, goli 5. Lakini ukijipendekeza unaweza kukala hata 6.
Kikaa vibaya.
Ukijipendekeza unaweza ukala hata 6. Ndani ya uwanja mimi sina wasiwasi napo. Leo nimekutafuta ndugu yangu wa Bipo kuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga.
Ongea nao.
Waache kuipenda timu wakiwa wamekaa na mama zao. Waache kupenda timu wakiwa wamekaa vijiweni. Tunawaambia tunaweza tukacheza mchezo dhidi ya Simba bila mashabiki na tukapata matokeo yetu chanya kama kawaida. Lakini haiwezekani klabu ikawa inaongoza ligi alafu shabiki wake anashindwa kwenda uwanjani. Tiketi 5,000 mzunguko.
Wanaogopa.
Na kwenye eneo la mzunguko wanakaa watu zaidi ya 40,000. Kwa hiyo tunaweza tukasema wale VIP A, VIP B, Orange tuachane nao, tuchukue tu mzunguko tukajaza uwanja.
Wanaogopa na Elia Mpanzu.
Lakini mashabiki wa Simba wamekaa, wa Yanga wamekaa kimya huko kwa mama zao.
Wenzenu wanatamba, tuna Elia Mpanzu. Tunamchukua huyu, tunamchukua huyu, tunamchukua huyu.
Sisi hatutambi na mtu shehe. Sisi hatutambi na mtu.
Anakuambia mmoja tu ndo anaenda kuwapa matokeo.
Sisi hatutambi na mtu. Sisi tunakwenda uwanjani kwa kuitegemea timu nzima. Sisi tunakwenda uwanjani tukiamini hata Dickson Job ana nafasi ya kufunga kwenye huo mchezo. Tunakwenda uwanjani tukiamini hata DGDR anaweza akatoa sisi na tukapata matokeo. Sisi hatutegemei kwamba sijui mchezaji fulani akiamka vizuri, sijui patakuwa na yule Rastamani akiamka vizuri anawajua sijui Yanga. Sisi hatuko huko she.
Rastamani anawajua vizuri Yanga.
Sisi tumetengeneza timu kwa mkakati wa wachezaji 11.
Na wanashindwa kumkaba. Mpaka akiumia ndo mnapata matokeo.
Tumetengeneza timu kwa mkakati wa wachezaji 11. Imani yangu mchezo utakuwa ni mgumu sana. Sana. Lakini naamini 80% tuna nafasi ya kushinda.
Sio 60 tena.
80% tuna nafasi ya kumfunga Simba Sport Club. She. Yaani Yanga bora acheze na Ihefu, unaweza ukampa matokeo yenye kutofautiana. Yanga bora acheze na Al Hilali, unaweza ukatoa matokeo ya kutofautiana kwamba anaweza akafungwa, anaweza akafanyaje, akashinda. Sisi tunaumia zaidi tukicheza na Ihefu kuliko kucheza na Simba. Yeah. Tunaumia zaidi tukikutana na Ihefu ndani ya dakika 90 kuliko tukikutana na Simba.
Wepesi.
Mno. Mechi 5 tumemshenyeta mara ngapi? Mara 3. Mgumu huyo. Huyo mgumu.
Sio mpaka waumie.
Sisi so milima. Malizia.
Sio mpaka waumie.
Sisi so milima. Malizia.
Dosa mpaka waumie ndio mnapata matokeo.
She. Mechi ya mwisho tunakwenda kumfunga Simba Sport Club. Hakuna mchezaji wote wa Simba aliumia. Mechi ambayo tumekwenda kumfunga Simba goli 5 ndio mechi ambayo Kibu Denis aliumia. Tena wakati huo anaumia, nafikiri mechi ilikuwa ni 1-1. Nafikiri mechi ilikuwa ni 1-1. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba Simba inamtegemea Kibu peke yake.
Sio Kibu tu, na sasa hivi wana Mpanzu na wanakutajia.
Kwa hiyo kama itakuwa Simba wanamtegemea Mpanzu, wanamtegemea na Kibu, tafsiri sahihi kwamba sisi tukienda tukiswitch hizo sehemu ama Simba amefungwa. Kweli sio kweli?
Hamziwezi.
Nimesema wewe unasema kwamba Simba wanamtegemea Kibu, Simba wanamtegemea na Mpanzu. Ina maana sisi tukienda tukafanya homework kwa ajili ya watu wawili, ina maana sisi mechi tumefanyaje? Tumeshinda.
Mabeki si wale wale. Wale wale wanamshindwa kila siku.
Kibu ana ngoja basi.
Alikuwa mmoja tu, sasa hivi ameongeza.
Kibu ana siku 400 kasoro 2 hajafunga bao dhidi ya Yanga. Nataka uniambie kwenye hizo siku 400 tumekutana na Simba mara ngapi? Je, Kibu alicheza hakucheza? Ndani ya uwanja mimi sina papara na Simba.
Unamjua pa kumpigia.
Unamjua Mtalaka? Sifa ya Mtalaka unajua? Chana nayo mambo. Lakini mashabiki wa Yanga leo nimeamka na nyinyi. Mnatutia aibu. Mashabiki wa Yanga mnatudhalilisha. Mashabiki wa Yanga mnatupa hofu mpaka leo hii. Hata 10% tiketi za mzunguko hatuna.
Hataki kumuona Ikangalobo.
Ni jambo la aibu shehe. Jambo la aibu sana. Na mimi natamani uongozi wa Yanga msimu huu usiweke hamasa ili tujue sifa za mashabiki wa Yanga ni zipi.
TFF si wamewasaidia?
Kwamba
Si wamewapiga block wale.
au kina nani?
Wasemaji?
Kwamba haruhusi kuzungumza chochote.
Wametulia bwana, huwezi jua kesi gani inaendelea huko.
Siwezi kujua. Hiyo ni kamati ya maadili. Siwezi ngalilingia hilo jambo.
Ila Ally Kamwe kusema watu hawajazi uwanja.
Nimesema mimi natamani uongozi wa Yanga kupitia idara ya habari chini ya Ally Kamwe, chini ya nani, isifanye hamasa yoyote, tujue tabia za mashabiki wa Yanga ni zipi.
Hawafiki. Utakuta wawili.
She, mimi inaniuma sana. Inaniuma sana. Timu miaka 80, miaka 90, timu ina kila ina mchezaji. Timu ina makombe 30. Timu pekee duniani inaongoza kumfunga Simba Sport Club. Alafu mashabiki wao mpaka wapelekewe vigoma Mwananyamala, wapelekewe vigoma Mbagala, eti ndio wanakuja uwanjani. Kwangu mimi huu ni uhuni.
Sio wadau wa mpira.
Kwangu mimi huu ni uhuni.
Sio wadau wa michezo.
Mashabiki wa Yanga ni wasaliti. Yeah.
Kama wewe wanavyokuita msaliti.
She, mimi sio msaliti.
Wanakuambia Dosa bwana, unatuumiza sana, tuachie timu yetu.
Sasa timu yao nimeshawachia. Wajaze ule uwanja. Shabiki kashakula magimbi yake, anaenda kucomment anakuambia Dosa unatumika, tuachie timu yetu. Sawa, timu nimekuachia.
Unatumika Dosa. Wanakuambia ueleweki. Mara leo unaisifia, mara leo unatukanyaga. Wewe sio shabiki wa Yanga.
Ngoja. Kwa hiyo wewe na Bipo TV yako unataka kuniambia kwamba mashabiki wa Simba hawajazi uwanja kwenye mechi zao?
Wanajaza bila kuambiwa.
Mashabiki wa Yanga wanajaza?
Hapana,
Sasa hapo ngoja, hapo nimetumika nini?
hata vibandani pia. Unajua changamoto. Si ulishawahi kusema?
Kwamba
Vibandani pia changamoto.
ilileta taharuki sana ile.
Inawezekana hata mechi ya dabi kwenye vibanda wakaja wa Simba kuliko wa Yanga.
She, hii mechi sio kuangalia vibandani. Hii mechi baada ya kuwa umeshapata iftari yako saa 12, mechi saa 1. Lakini pia nitaushauri uongozi wa Yanga kwa namna moja ama nyingine, kama itawapendeza waende na iftari. Kila shabiki wa Yanga kabla ya kuingia uwanjani anachukua iftari yake anaingia uwanjani. Au mule mule uwanjani kabla ya mechi tunaweza tukaweka utaratibu wa kugawa iftari. Shida si muda wa kufutari.
Tajiri yupo.
GSM yupo she. Tajiri wa upendo. Unashusha iftari yako ya vibibi na samaki wako wa changu, alafu unakula na maji chapa GSM. Tunaweza kufanya hivyo.
Ukiwaambia hivyo mashabiki wa Yanga watakuja.
Si ndio wanavyohitaji?
Ndio wanavyotaka hivyo.
Sasa mashabiki wa Yanga sikilizeni. Kuna iftari. Nitazungumza na GSM. Na naamini hata sipopokea simu yangu kama Feitoto. Mara matajiri wana tabia kutopokea simu za watu.
Hapo kama wanawakimbia hivi.
Nani?
Si huyo?
GSM.
Huyo ulomtaja.
Feitoto anawakimbia wapi sasa? Sasa Feitoto si mchezaji wa Azam.
Huyo atakuja kuwaumiza siku, watu wana 80% huko kumdaka.
Azam.
Wana 80% kumdaka.
Yaani sasa wewe taja.
Wanakwambia mbele kutoka kuna Mpanzu, mbele kutoka kuna Kibu Dennis, afu katikati Faisali.
Ikitokea hivyo nitatangaza rasmi kuwa washabiki wao.
Ikitokea hivyo utahamia Simba.
Hivyo. Kama ikitokea kweli Feitoto anaenda kucheza na kina Mpanzu, basi itakuwa rasmi mimi nitakuwa ni shabiki wao. Hey. Yaani Feitoto aache timu zote duniani akacheze Simba. Feitoto anahitaji timu ambayo ina tabia kuchukua makombe kila msimu.
Ujanja ujanja.
Feitoto anahitaji timu ambayo focus yao ni kuitengeneza timu. Focus yao ni kujenga timu. Feitoto hataki timu hiyo. Feitoto anataka kwenda kwenye timu mwisho wa season kanyanyua kwapa. Basi. Na ndio maana nikasema kama ikitokea Feitoto anacheza na Elia Mpanzu, Feitoto anacheza na Kibu Dennis, Feitoto anacheza na Jinchazi ya Hua, Feitoto goalkeeper wake anakuwa Pimpin Kamara, Feitoto kiungo wake anakuwa Debora Fernandez Mavambo.
Timu ya moto hiyo, eh? Unakosaje kuhama?
Ah, je.
Unakuwa shabiki yao.
Je, basi sema nikasema sana nikapata laana. Ah, yote namwachia Maulana. Eh? Yaani Feitoto akacheze na timu striker wao ni Mukwala. Akacheze na timu winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis. Eh? Alafu anacheza namba 10. Tunamwambia huwa subiri kidogo, si ndio? Alafu hapa chini kuna jimba hapa kuna mtu mmoja anaitwa Debora Fernandez Mavambo. Au unaweza ukafanya switch ukamwambia Yusuf Kagoma kaa. Alafu kule kuna Zimbwe, huku kuna Kapombe. Goalkeeper kuna nani? Pimpin Kamara. Feitoto afacheze timu hiyo.
Unakuwa shabiki yao.
Ah, wewe umesema. Eh?
Wewe si ndio ulisema Dosa hapa mbona unataka kuniacha?
Wewe ndio umesema, mimi nimesema nitakuwa shabiki yake Feitoto. Ya mimi nitakuwa ni shabiki wa Feitoto. Eh? Namba 10 na Faisal Salum. Namba 9 ina Jesse Mukwala. 11 Kibu Dennis. 7 Mpanzu. 8 Fernandez Mavambo. 6 unaweza kumweka hata Kagoma, si ndio? Au Fabrice Mwamba Ngoma, unaamua tu uondoke na yupi hapo. Namba 2 nani? Kapombe. Namba 3 Zimbwe. Chemalon Fondo Abdulrazaki Hamza. Alafu timu hiyo ina Faisal.
Watakusamehe tu.
Alafu timu hiyo ina Faisal. Ah, mimi nitaenda kumshabikia Faisal she.
Watakusamehe tu.
She naachana karatasi zote za Debora Fernandez. Bana Faisal njoo.
Maestro.
Maestro, kiungo wa boli.
Fundi.
Mchezaji bora kabisa kwenye ardhi ya Tanzania. Hakuna. Wamepita wengi kina Mohamed Hussein Machinga, sijui kina Kitwana, sina kumbukumbu nao vizuri, lakini kwenye macho ambayo tunayaangalia kwa kiwango anachoonyesha Faisal Salum, wanahitaji kutumia evidence ya kutosha kutushawishi kwamba kuna watu walipita bora kuliko Faisal Salum. Lakini kubwa, ndugu zangu wa Bipo, leo tumezungumza na mashabiki wa Yanga. Wachezaji wanaohitaji mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Uongozi unawahitaji mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Na sisi ndio wenyeji wa huo mchezo, si ndio? Mpaka sasa tiketi. Wewe shabiki wa Yanga unaokaa Sinza, Mbagala, Temeke, uwanja mzima una mashabiki wangapi?
60,000.
60,000. Hebu tuwape mashabiki wa Simba mashabiki wao 10,000, sisi tu 50,000.
Taweza?
Dar es Salaam tuna watu zaidi ya milioni.
Labda nani wapewe nini? Futari kama ulivyosema. Hapo tutakuja.
Aftari kutoa aftari sio jambo baya. Hey. Na ile tunalisema kwa mapana sana.
Hapo tutakuja, mashabiki sisi tunajijua.
Ngoja basi Bipo, shida yako Bipo leo unakuwa kama watu wengine.
Nimesema kama itampendeza GSM anaweza akaika mpango mkakati kupitia uongozi wa Yanga kwenda uwanjani na iftari. Yaani saa 10 tuko uwanjani pale tukitarajia kabla ya mechi tutakuwa tushafanyaje? Tushafuturu. Tunatarajia kabla ya mechi tushakuwa tushapiga maji yetu ya GSM. Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wakatoa hoja, jamani huu utakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni kweli. Lakini kama GSM ukiamua kuwavuta mashabiki wako kwa njia hiyo, tuna nafasi hiyo. Lakini hata nyinyi mashabiki, sio lazima kiongozi wenu au mfadhili wenu, mwekezaji wenu awahonge iftari. Sisi mashabiki wa Yanga tunajiweza.
Wewe Dosa.
Wengi tunajiweza.
Wewe Dosa.
Sio mimi, mashabiki wa Yanga kuna watu wamekaa US. Ndugu zangu, rafiki zangu kina Lulinda wako US. Wao wakiamua bwana Dosi, chukua tiketi za watu 50 zinafika. Lakini kuna rafiki zangu wapo nchi za Scania huko, na ni mashabiki na waandamizi wa Yanga Sport Club. Wakiamua wanaweza wakasema jamani, mimi natoa tiketi 100.
Unaombea sasa.
Kuna wanachama wetu ambao wapo United States huko Kingdom. Sijui nimepatia hapo. United Kingdom. Yani UK, Uingereza hiyo. Wapo she. Wanaweza tu wakasema jamani, kutokana na 1 2 3, jamani tiketi zangu 50 hizi kwa mashabiki wa Yanga zinafika. Na sisi tunawahakikishia lolote mtalofanya nyinyi watu mlokuwa huko, sisi tutawafikishia mashabiki wenu. Tunahitaji kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba tukiwa tuko full house. Tunahitaji tukiwa rasmi mabingwa wa nchi. Kwa maana hiyo, kwa sababu niliwahi kukwambia ikitokea tunamfunga Simba, na sio ikitokea tukimfunga Simba ina maana sisi ndio mabingwa wapya.
Ulisema finali hiyo.
Ndio maana nikasema tukimfunga Simba sisi ndio tutakuwa mabingwa wapya 24 25.
Simba hii ya Mpanzu.
Simba hii ya Kibu. Siku 400 na bila goli.
Kocha Fadlu.
Si ndio?
Mkwala anatia triki bila
Simba hii ya Che Malone Fondoh, mzee wa back pass. Hii.
Hayupo hiyo mechi.
Simba hii ya kina Zimbwe ambao wachezaji sasa hivi kidogo maji yameenda ukingoni. Hii.
Nakwambia na miaka 22.
Kwa hiyo kazaliwa 2000.
Sijui. Mimi na watu wanasema wana miaka 22.
Huyo nani ana miaka 22?
Zimbwe. Wa kushoto.
Zimbwe ana miaka 22. Basi mimi ni mdogo wangu sana, anapaswa kuniamkia.
Ndio maana mwepesi mtamweza.
Wakati tunafunga tano alikuwa na miaka 19.
Alikuwa hajakuwa bado kisoka, sasa hivi ka mtamu.
She mpira una miaka yake. Mpira ni miaka yake 20, 22, 23 mpaka kwenye 18. Ndio maana sasa hivi unaona kina Rodrigo wale, unaona kina Endrick wale wanafanya makubwa akiwa na umri mdogo.
Kina Shomari.
Miaka 34.
Shomari.
Miaka 34. Na ndio inakutana na Pacome Zouzoua.
Huko anaenda kukutana na Israeli.
Nani anakutana na Israeli?
Si Mwenda.
Anakutana na nani Israeli?
Israeli Mwenda.
Israeli Mwenda ametoka Simba. Anajua mbinu za Simba. Anajua ukabaji wa Simba. Na anajua kila namna Simba ya kuwakaba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye. Ndio maana leo kipaza changu kikubwa nawaambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga njooni uwanjani. Nimetaja mashabiki wa Simba hapo. Kuna baadhi ya watu watacomment, yes, nilisema huyo ni Simba. Maana kuna siku nimevaa nguo yenye rangi nyekundu akasema ehe, kavaa jezi ya Simba.
Uhalisia hujifichi, uhalisia hujifichi.
Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Yanga. Tuna mchezo mkubwa. Tuna mchezo ambao utakwenda kutoa mwanga sisi kwa mabingwa 24 25. Hakuna namna nyingine yoyote kwa wachezaji wetu wanachohitaji zaidi ya nyinyi kujitokeza kwa wingi uwanjani. Imani yangu mtakuja kwa wingi, imani yangu mtatuunga mkono, mtatusupport kwa namna moja ama nyingine. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia afya, ndugu zangu wa Bipo, mimi nitakuwa uwanjani.
Tutakuwa uwanjani.
Yeah. Nitakuwa uwanjani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tutakuwepo.
Utakuwepo? Karibu.
Kumuona Dosa akiwa amekimbia kabla ya mechi kuisha.
Ukiwa una maana kwamba tutafungwa na Simba?
Mimi nimesema hivyo.
Shehe, narudia tena kukwambia.
Ngoja basi, magari atakuwa shida.
Ngoja basi.
Unawahi tarawih.
Mimi sikai Mbagala. Sikai Mbagala.
Kaka unawahi tarawih. Oh, swali.
Sasa swali.
Mbona kama umeshtuka haraka hivi?
Nimesema sisi kama Yanga ni bora tucheze na Ihefu, tutakuwa tuna mashaka. Lakini sio na Simba. Simba hii unajiuliza kabisa Simba atapata nafasi gani ya kufunga goli mbele ya nani? Ibrahim Bacca. Unajiuliza kabisa Simba itapata nafasi gani ya kufunga goli mbele ya Dickson Job. Lakini hawa wana Simba pia wasisahau golikipa, golini kule kuna nani? DGDR, golikipa bora wa Tanzania. Si ndio? Kule tunamweka Shadrack Boka, huku tunamweka Patrick Israeli Mwenda. Katikati tunaye Mudathiri Yahaya, tunaye Khalid Aucho. Stephane Aziz Ki amemwahidi Mheshimiwa Mavunde. Hiyo hujaipata hiyo. Stephane Aziz Ki amemwahidi Mheshimiwa Mavunde.
Kama kawaida yake.
Na jana nimemsikia kwenye klipu moja anasema, anaambiwa piga mbali tu.
Kodi hiyo. Ukipiga tu anakwepa haraka.
Jana rafiki yangu Mwijaku anamwambia Aziz Ki piga mbali tu. Hao jamaa wetu. Sioni Simba ikipiga hata pasi 5 kesho kutwa. Sioni Simba ikitengeneza zaidi ya nafasi kwenye siku ya Jumamosi. Inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wa Bipo TV.
Eti?
Tuombe uzima.
Bwana, huyu ni Dosa Mwananchi na hii ni Bipo TV. Usisahau kusubscribe na kuacha comment yako kwa kile kitu ambacho amekizungumzia Dosa. Kikubwa zaidi amesema kwamba mashabiki wa Yanga wawe vifua mbele katika mchezo wao huu, wakiwa wao ndio wenyeji, mchezo ambao wanaenda kuamua kwamba yeye akikaa akishinda atakuwa na pointi nyingi pale juu zaidi kushinda mtu mwingine wote kwenye ligi na michezo mingine itayosalia. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Yanga jaribu kulifikiria hichi kitu ambacho amekizungumzia Dosa. Mimi ni One Touch kama One Touch unaweza ukaniita hivyo, lakini usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Bipo TV pamoja na Dosa 3674, lakini kuna top 0_0 TZ. Hii utakuwa umetisha zaidi ukinifuata katika Instagram, utakuwa unapata updating mbalimbali na clip mbalimbali utakuwa unazirusha kupitia hapo. Dosa, shukrani.
Asante sana.